Naam, dhoruba ya kisiasa huenda ikawa inajikusanya na kutishia kutikisa afisi ya pili kwa ukubwa nchini, lakini naibu wa rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki anaonekana kutotishwa hata, huku siasa za kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 zikizidi kuchukua mwelekeo mpya. Kindiki ameweka wazi kwamba hayupo tayari kuachia nafasi yake. Katika kutetea msimamo wake, ameelekeza maneno makali kwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Grace Ng'ang'a anaripoti zaidi.
Noma si noma. Fire si fire.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki anaweka msimamo wake wazi.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Akizungumza katika makazi yake ya Irunduni alipokutana na wajumbe wa UDA kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, Kindiki ameeleza bayana kuwa hana nia ya kuondolewa katika nafasi yake ya naibu rais.
Unafikiri kuna mtu anaweza kunitoa kwa kiti? Ati mimi nifukuzwe kama mjinga? Ati Kenya nzima ikusanyike na inifukuze kwa kiti mimi nikiwa hapa? It's not possible.
Matamshi yake yanajiri wakati ambapo harakati za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zinaendelea kushika kasi, huku wito wa kuwepo kwa mfumo mpya wa kugawana madaraka ukizidi kupata nguvu. Lakini Kindiki amepuuza madai yoyote kwamba nafasi yake iko hatarini, ikiwemo wito wa kutaka ang'atuliwe kupitia mchakato wa kuondolewa mamlakani.
Deputy Rais unafukuzwa na Kenya ukiwa wapi? It's not possible. Uwezekani, it's not possible. Mimi nitajitetea. Mimi siwezi fukuzwa. Mimi nitajitetea, my friend. Hey, hey.
Na alipokuwa akitetea nafasi yake serikalini,
Kasongo, Soprano.
Kindiki alimgeukia aliyekuwa mtangulizi wake kwenye wadhifa huo Rigathi Gachagua, akihoji rekodi yake ya uongozi, hasa uwezo wake wa kulinda na kuhifadhi kazi aliyokabidhiwa.
One term, waende. Ati mtu ananiita Soprano, ukimwangalia ana mbele wala nyuma. Mtu amefanya mashortcut hapa nini nini, akaenda kapata kazi kubwa ikapotea. Unapewa kazi kubwa alafu unafukuzwa kama mjinga. Huwezi kosa kila kitu. Sera hakuna, sura hakuna. Ai.
Matamshi hayo yanaongoza sura nyingine katika mazingira ya kisiasa yanayozidi kuwa na ushindani, huku miungano ikianza kuhuniwa na nafasi za kisiasa kuelekea mwaka 2027 zikiwa sasa swala la mazungumzo ya wazi. ODM imekuwa ikishinikiza kuwepo kwa mpango wa kugawana madaraka kwa usawa wa asilimia 50 kwa 50 na UDA, ikiwemo pia wadhifa wa naibu wa rais. Lakini ujumbe wa hivi karibuni wa Kindiki unaashiria kwamba kwa upande wake kiti hicho hakiko mezani mwa mazungumzo.
Mimi fireman, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tuache na siasa za wadhifa wa naibu wa rais, tusonge mbele. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ametangaza kwamba tayari ana